And received billions from individual well-wishers and private businesses and entities.
Hata hivyo, Kagwe alionekana kutobabaishwa na wito wa kumtaka ajiuzulu.
Yes, of course, we have read the same things that you have read. We are aware that there are investigations going on. Some of them started long before I got there. So the issue of anybody asking me to resign is what is called a pipe dream, and they can continue dreaming the same.
Wizara hiyo imekumbwa na madai ya wizi wa fedha zilizotengewa juhudi za kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19. Achola Simon nikiripotia Darubini ya Channel 1 kutoka kaunti ya Kericho.
Karibu sasa kwenye taarifa za biashara. Hapo baadaye nitakuwa nikikuletea zile za spoti na kisha mwishowe tutajifunza lugha ya ishara. Shirika la huduma kwa wanyamapori limeshirikiana na wanajeshi na serikali ya kaunti ya Taita Taveta kuzima moto mkubwa unaowaka kwenye mbuga ya wanyama ya pori ya Tsavo Magharibi. Moto huo ulioathiri shughuli za kitalii katika mbuga hiyo unaaminika kuwashwa makusudi katika eneo la Sheikh Dam Jumamosi iliyopita.
Mnamo mwezi Mei mwaka huu, moto mkubwa uligharimu ekari 4,000 katika mbuga ya wanyamapori ya Tsavo Mashariki kabla ya kuzimwa. Kwa mujibu wa shirika la huduma kwa wanyamapori, moto huo ulianza katika kijiji cha Lebanon, mwendo wa kilomita 15 kutoka mjini Voi. Na hivi sasa moto mkubwa umekumba mbuga ya wanyama ya pori ya Tsavo Magharibi, huku wasiwasi ukitanda kuhusu mzozo kati ya wanyamapori na binadamu. Moto huu ulioanza katika eneo la Sheikh Dem siku ya Jumamosi unakisiwa kuanzishwa makusudi na watu wasiojulikana. Mbuga hizo mbili ndizo hifadhi kubwa zaidi humo nchini na zina wanyama na ndege aina mbalimbali, huku zikiwavutia watalii wengi. Kwingineko, wawekezaji wa sekta ya utalii huko Malindi wamepanua huduma zao ili kuwavutia watalii baada ya hoteli kufunguliwa upya. Miongoni mwa huduma hizo ni zile za gharama nafuu zinazowalenga watalii wa nyumbani na matukio ya kuwavuta watalii wa nyumbani na wa kimataifa.